Kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Pili, kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho, sisi kama wachezaji tumeandaliwa vizuri na tumejiandaa vizuri. Benchi la ufundi limefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kikubwa zaidi, tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu pia hata ukiangalia kwenye msimamo wametuzidi kwa pointi 2. So tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi 3 ili tuweze kuziba gap na kukaa kwenye msimamo. Kitu kingine napenda kuwaambia mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi siku ya kesho kuweza kutupa support, na tunawaahidi tutafanya vizuri na tutaondoka na pointi 3. Kama wachezaji, kwanza tunataka kushinda mechi ya kesho kwa sababu mara nyingi huwa tunakutana na Simba lakini tunashindwa kuondoka na pointi 3. Lakini kesho tutapambana, tutaonyesha mchezo mzuri na wakiungwana na tutapata pointi 3. Kubwa wachezaji waliokuwepo ni wachezaji ambao tayari wana experience, tayari wameshacheza dabi tofauti tofauti kwenye timu zao. Kwa hiyo hata katika mchezo wa kesho pia itakuwa kwao ni dabi ya kawaida tu. Sidhani kama watakuwa na pressure kubwa.
Kwanza namshukuru Mungu aliyetuweza kutufikisha mahali hapa salama. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na wachezaji wote wapo fiti, hamna majeruhi yoyote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuyatimiza yale ambayo mwalimu wetu anatufundisha katika sehemu ya mazoezi na kuhamishia kwenye mchezo. Kitu ambacho mtegemee kutoka kwetu ni pale kuboresha pale tulipoishia. Mchezo wa kesho lazima uwe mgumu kwa sababu ya dabi. Siku zote dabi haiwezi kuwa rahisi hata kama mpinzani ni dhaifu. Lazima tu itakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema au kuambia mashabiki wetu, mchezo wa kesho lazima kupata pointi 3.